Karibu tena kwenye Elewa Sheria. Leo tunaangazia sheria ya bima. Tumetoka kwenye bima za gari ama magari, tumeingia sasa katika matukio ambapo unakuta tunapatikana na majanga, kwa mfano mafuriko ambayo tuko nayo, na Kennedy hapa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya bima anatuelezea kwamba kuna bima kwa kila kifaa na kuna bima kwa vifaa ambavyo labda mali ambayo ungependa kuiwekea wewe mwenyewe ni kutathminiwa tu, na iwapo inalingana na mwongozo ulioko kupitia ile sheria ya bima, basi mara moja inakuwa unaiwekea bima. Iwapo kinaharibika ama kinapotea, uchunguzi unafanywa, alafu ripoti inatolewa, unapata malipo yako na kadhalika. Lakini Kennedy, tuingie katika nyumbani ambako tuliko hivi sasa, maanake hivi sasa majumba mengi yanakabiliwa na tatizo la mafuriko. Kuna mafuriko, kwa mfano, kuna nyumba ambazo unakuta maji yanaingia. Umeanza vizuri kutaja maji namna yanavyoingia, yanaathiri miundo ya nyumba, mengine yanaingia, yanaathiri mpaka vifaa ambavyo viko, na ukafikia pale labda kunapigwa radi hivi, inaingia inakuwa electrocuted, vifaa vinaharibika vyote. Hapa mtu akipatikana na tatizo kama hili anakimbilia wapi?
Wacha nianze hivi kwamba mvua ni baraka na yatoka kwa Mungu.
Ndio, hatukatai.
Hatuwezi sema imetoka Kenya Power ama kwingine ndio tuchukue kesi kwenda kumshtaki Mungu.
Kuanzana na Kenya Power.
Ya, hatuwezi mshtaki Mungu kwa yale ameyatenda mema yakazidi. Kwa sababu mara ya kwanza tulitakiwa kutengeneza nyumba vizuri, tuweke dikes, tuchunge hata kama kuna maji yasiingie pale. Lakini sasa yameingia. So tuko na watu aina mbili. Mmoja ni ambaye ako na insurance ya vitu zake kwa ile nyumba. Sasa insurance itashughulikia zile vitu kulingana na vile umeipangilia insurance yako. Na tumesema insurance ya nyumba inakuanga na karibu five areas. Building yenyewe. So building, kama wewe sio mwenyewe huwezi wekea bima. Kama wewe ni tenant, utaweka tu vitu zako. So part A utaweka building yako, na hiyo imeshikana, wakati mwingine imeshikana mpaka iko na alternative accommodation. Ukipata janga kama hilo na inabidi gari, nyumba kutengenezewa, inatengenezewa mpaka hata 10% ya ile nyumba kulingana na contract ile umesign na ile insurance company ambayo umeweka. So kuna building damage, kuna it can be theft, inaweza kuwa ya maji, lakini tunaongelea juu ya maji. Itatengenezwa kulingana na vile imeharibika, kwa sababu kuna assessors na loss adjusters watakuja waangalie ukishaweka bima. Namba mbili, kuna zile vitu ama vyombo ambavyo viko kwa nyumba yako. Hizi ni vitu za jikoni, vitu za sitting room, I mean, shehena, vitu za bedroom, nguo na vitu zingine, fridges na vitu zingine. Yale maji yamekuja, ukiwa na vitabu hautaziokoa.
Hautaviokoa.
Ukiwa na nguo labda utachukua laundry zikue. Ukiwa na electrical appliances zile zitaungua kama hukukuwa umeswitch off zile vitu.
Ndio.
Sasa zikiungua na assessor, ushaweka claim yako, wakuje wafanye assessment, waangalie ulivinunua lini, zimedepreciate kiasi gani, na tulikumbuka tulisema huwezi pata zaidi ya ile umeweka, kwa sababu kama ulinunua fridge 4 years ago at 100,000 shillings, sio hiyo bei, tunakurudisha pale mahali upo.
Ndio. Sasa lazima imeshuka chini.
So assessment ya ile na depreciation na vitu zingine kulingana na vile mkataba wako huko. So italipwa kulingana na vile, na kuna kitu inaitwa excess. Kama ulikuwa na excess, excess ikimaanisha kwamba usikimbilie, inakuzuia kwenda kuchukua claim ndogo ndogo kama ni ya shilingi 50, 20, so unawekewa kiasi fulani, isipopita ndio iende. So ikiwekwa pamoja yote pale, then utaweka hiyo claim, wata assess na wakishamaliza watakupatia offer.
Ndio.
Ukikubali pamoja na depreciation, then una sign discharge voucher, alafu sasa wanakulipa, wanaweza kukulipa the wire ya money, it can be a check, it can be whichever way.
Ndio. Pesa.
So utalipwa, sio mali.
Lakini sio mali.
Hawatakuja kukujengea na hawatakupea mali, lakini wataangalia model yako, kwa sababu kama ni TV ni Sony, huwezi kupewa bei ya Samsung. So ndio hizo vitu sasa wanatathmini na kujua bei ile ile. Mtu wa pili ni yule hana insurance sasa.
Ndio.
Sasa mwenye hana insurance ako na njia mbili. Kama yuwaweza ona landlord alitengeneza nyumba vibaya na hakufunga vyema, ndio nipate njia ya hii maji kwenda, akona njia kutafuta wanasheria awafuate on third party liability, kwamba my landlord was negligent, ndiye hakuweka maji vizuri, vitu zangu nikitoka ofisini nimepata zimechomeka zote, sio makosa yangu. Naye ajitetee kwamba hii mvua ilikuwa nyingi, hivi na vile. Sa huyo tumesema hakuna njia ya kumshtaki Mungu, so ako na njia mbili: aandike hasara, aende kwa benki atafute vitu zingine anunue, ama afuate hiyo njia nyingine.
Vyema kabisa. Na kurudisha nyuma kidogo, ulitaja shirika la usambazaji nguvu za umeme KPLC na ukasema tusiwalaumu sana, lakini mara nyingi hii ndio kasumba iliyoko mitaani kwamba moto ulikuwa mwingi ama friji yangu iliharibiwa kwa sababu ya moto ulikuwa mwingi. Hapa tuelezee, iwapo mali ya elektroniki inaharibika na mtu nakuta labda ameleta mtu amemfanyia uchunguzi akamwonyesha kiwango cha moto kilikuwa kingi sana, huyu mtu anafaa kufanya nini hapa?
Kuna njia mbili ya kufanya. Kwanza, tukubali kwamba hiyo sio nipe nikupe, lazima hiyo ni liability, lazima uprove negligence ya Kenya Power. Na kuprove negligence ya Kenya Power lazima uende ufanye readings uone, na lazima hizo readings zionyeshe hiyo area yenu, sio wewe peke yako, kwa sababu haikuwezi kuja kwako peke yako. Kulikuwa na such fluctuations. So kukiwa na such fluctuations, because hizo ndio sasa kama brokers na nini tunasaidia watu wengine kufanya. Hii area kulikuwa na I mean, a trip ya power na ili affect so many houses. You're in an estate, mko watu karibu 20, lakini wewe peke yako ndio ili affect. So kuna tabu, lazima uproof kutoka kwa Kenya Power ndio, na hata ukienda kwa insurance na nini, because watakuuliza tueleze kwa nini unaamini ni sisi, na utasema stima ilienda up and down. Labda electrical fault. Kuna jinsi pia na sisi tuna install our installations in houses.
Ndio.
We could also, I mean, huenda na sisi, pole kwa Kiingereza kingi,
Ni sawa tu, inaeleweka.
huenda na sisi hatukufanya kazi safi wakati tunafanya.
Ndio.
So kuna ile proof of negligence kwa Kenya Power ndio iwajibike. Ndio sababu itachukua muda mrefu, na ndio sababu tuwasema kama ni uwezo, badala ya kung'ang'ana kwenda kotini, kung'ang'ana nao, tafadhali jichukulie bima yako ya nyumbani, haikui fedha nyingi, iwe kwamba ukishalipwa basi insurance company yako ndio inafuata baadaye.
Ndio.
Lakini kuna bado vile zile claims haitalipa, kama kwa mfano chakula ilikuwa ndani ya whatever. So lazima na wao wafuate, waonyeshe kwamba hiyo chakula iliharibika kwa sababu Kenya Power fluctuations ilikuwa vile na vile. Sijui kama nime.
Nasema hivyo umeeleweka vizuri, maanake kuna hoteli nyingi pia husema tumeharibika friji kwa sababu stima ilikuwa imekuja kwa juu sana, kwa kiwango cha chini, imepanda imeshuka mpaka. Tuingie kwenye masuala ya nyumba kuchomeka. Inapotokea tukio la moto limetokea mahali, mtu anaweza kudai mali yake vipi hapa? Kama iko na bima ama kama haina bima, ni mwongozo gani unafuata angalau kupata afueni, labda ni kulipwa ama nini? Hapa tukiangazia moto umetokea lakini haujaleta madhara ya vifo.
Asanti. Kwa insurance watu huuliza sana kwa nini kuna kuanga na investigation na pia ile kutathmini kabisa mpaka tujue chanzo cha moto ni sharti kijulikane.
Iwe kiwe.
Ndio hata naonanga hata moto ya hata kama ni Kenya Power hata wapi, I mean, hata City Hall, lazima ijulikane kwa sababu insurance haikupatii a blanket cover. Kuna zile vitu haijaingiza katika ile moto. Kwa mfano, Yaweza kuwa ni duka, na hili duka lilikuwa na mali na hii mali yalikuwa very attractive, na nilipochukua bima nilichukua bima ya moto, na ni shukurani kwangu. Basi kile kisa ambacho kimekuwa jana usiku kikawa kwamba kulikuwa na wezi wakaja.
Ndio. Ndio.
Walipokuja wale wezi wakaiba, na ili wapoteze fingerprints na vitu zingine, wakatia moto lile jumba na yale mali wamebakisha.
Mali wakatia moto.
Chanzo cha moto ni nini? Chanzo cha moto ni wizi.
Ndio.
Na wizi, sina insurance, sina bima ya wizi.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hata kama ni moto kiberiti kimechoma, ilikuwa ni nini chanzo cha mimi kupata ule msiba ama whatever?
Moto, msiba, wizi.
Ilikuwa ni wizi.
Kwa hiyo lazima pia uthibitishe wizi.
Lazima tuthibitishe, ndio sababu
Hapa lazima uhesabu mali zilikuwepo na kutaka kujua takwimu.
lazima uwe na insurance ya wizi, insurance ya moto, insurance ya hii. Kila moja iko na njia zake na ziko tofauti zikiwa pamoja.
Na ziko tofauti.
Ndio sababu insurance wakiripotiwa, vile umeuliza kumeripotiwa, wanakuja kufanya assessment kujua jinsi ilikuwa. Wanaweza angalia kwa sababu wako na engineers, wanaweza angalia, wanaweza ongea na neighbors, eyewitnesses, wanaweza tafuta njia zao zingine kujua jinsi huo moto ulikuwa umeanza.
Ndio.
Wakithibitisha kwamba wako sawa, kile kiini ama kile chanzo cha moto kiko pale kwa kama kipengee kwa insurance yako, basi wataelekea wakuambie sasa tunaingia adjustment, vitu zako toa depreciation, toa nini, stock yako ilikuwa hivi. Wakimaliza wakupatie offer, ukikubali waelekee wakulipe.
Ndio.
Kwa nyumba, kwa sababu sio kwa nyumba, kwa sababu sio kama duka, nyumba iko na insurance, iko very very can I call it the most friendly insurance.
Aha.
Haina maswali kama hayo ya nyumba.
Ya nyumba ya nyumba. Aha.
Ule moto ukija, ile tu kitu watataka kujua ni chanzo cha moto. Kwa mfano, kwa nini tujue chanzo cha moto? Naonekana nimepoteza kazi zangu, nimekuwa hoehae, nimesema sasa hii nyumba nataka kuibomoa, nataka kuichoma ndio nilipwe ama nifidiwe. So ikawa ni mimi nimepiga ile kiberiti. So ikipatikana ni hivyo, basi hautalipwa kwa negligence yako.
Kwenda bila hiyo sasa.
So ndio sababu lazima waende mpaka wahakikishe kwamba chanzo cha moto kweli ni nini, hivi kwamba wakikulipa hawana tashwishi ya kukulipa.
Turudi tena kwenye majanga.
Yeah.
Inapotokea gari yangu imeharibiwa kutokamana na maji ambayo labda ni mafuriko, ema limesukumwa mpaka limekwenda kwenye shimo, likabingiria, likaharibika, nitalipwa ama sitolipwa? Maanake hapa tunaangazia aina ya bima.
Majibu ni mawili. Kama niko na third party, hakuna mtu atanilipa, isipokuwa niendelee. Kwa hiyo kama hayo maji yalitoka kwa bwawa la mtu ambaye amefungulia ikanifuata, then nitamfuata kisheria kujua. Lakini kwa insurance hauna njia, na labda kama kuna insurance ndio ufuate negligence ndio iende kulipa under liability.
Na kama je, kama ni mtu ambao tumezoea kuvuka lakini tumeshindwa kuvuka kwa sababu maji ni mengi, mtu akafanya tu hasira yake akakimbia mbio na ikamwathiri, itakuwaje?
Hilo ni gari tuongea ama ni mtu?
Ni gari na mtu.
Gari na mtu.
Ndio.
Unajua mto tunatakiwa kuchukua tahadhari zetu sisi wenyewe, tahadhari sisi wenyewe, kwa sababu ni kama umejiingiza kwa mkasa.
Kwa hiyo ni tahadhari uchukue kabla.
Ndio sababu kama ni gari pia insurance kama ni comprehensive inaweka cover kwa hiyo whatever, so italipwa, itafidiwa kulingana na vile, lakini kama haina haitalipwa.
Italipa.
Lakini wale ambao wako ndani kule kwa lile gari pia wako na fidia kwa sababu ni third parties, isipokuwa familia yako na wale household ambao mnaishi nao kwa nyumba moja.
Kisa kingine hiki, Kennedy, niko kwenye msongamano wa magari jijini Nairobi, mvua inanyesha, mafuriko yanakuja, gari yangu imenock pale engine, maji yameingia, imezima. Nitafanya nini? Naweza kufuatilia kuhusiana na masuala ya bima hapo?
Kabisa, uripoti polisi, Kwa garage insurance, ureport, ujaze forms, ni nini ilikuwa, upeane documents, wakuje na assessment, waone jinsi imekuwa, na kama ni maji ambayo yameingia kwa engine na whatever kwa sababu ya mafuriko, italipwa. Kama ni comprehensive italipwa.
Gari mpya hiyo, gari mpya unapewa
Nyingi zinalipa, yes. Hauwezi upewe gari mpya,
ama wanakwenda wanarekebisha engine, inakuwaje?
hapana. Itakuwa hivi. Turudi kwa ile foundation tulisema, huwezi pata zaidi ya ile umepotea.
Ndio kiwango ambacho uliweka
Gari yako kama ulinunua milioni 1, sasa imefika 500,000, utapewa 500,000
utapewa kulingana na soko vile liko saa hiyo.
siku. Na zaidi ya hapo inategemea pia, kuna njia mbili unaweza weka hiyo insurance. Kuna ile tunaita agreed basis, kwamba ulifanya valuation wakajua
Bei ya gari, gharama ya gari, ndio.
tathmini ya gharama ya hii gari yako ni 560, hakuna tashwishi. Wewe mwingine haukufanya. Sasa kwangu mimi, kwa sababu naipenda hili gari na nalirembesha kabisa, sijui kwamba dola ilienda chini na kwingine na naamini iko 900, alafu insurance ya kuambia hii ni 400.
Ndio.
Sasa inatoboka kule, mnaanza kubishana, so watakulipa, mtabishana, but mwishowe watakulipa as what, because what they are looking for, ile wanatafuta ni pre-accident value, what was the possible pre accident, kabla ya accident hii gari ilikuwa kiasi gani, na aliweka ile ndio ulipwe kulingana na jinsi ulikuwa umeweka vizuri.
Mwisho kabisa unatupeleka nyumbani sasa. Bima ya binadamu, uhai wake na kadhalika, na inapotokea majanga amepoteza uhai, inakuwa kuwaje?
Bima ya binadamu, tunakuanga na aina tatu ya insurance. Tunakuanga na property, tunakuanga na hii ya health ya magonjwa, na tunakuanga na bima ya maisha.
Ya maisha
Bima ya maisha ni tofauti sana na bima ya property.
hizi zingine, ndio.
Tumeona hapo kwanza kwamba property lazima ulipwe ile kiasi kinalingana na kile umepoteza. Kama ni gari, gari ni shilingi milioni 1 na 2. Lakini ukiangalia mimi na wewe ama mtu mwingine, binadamu hana thamani. Ndio sababu tunaitanga kwa Kiingereza life assurance. Hatuitangi life insurance, assurance.
Insurance, assurance, ndio,
Tunakuahidi na tunakupatia uhakikisho kwamba hili likikuwa tutakupea kiasi fulani, kitita fulani cha pesa ama kitita fulani cha hii. Tumechukua na inakuanga na aina tatu. Kuna ile inakuanga whole life. Mimi nataka nilipe kidogo kidogo, ikifa tu ndio familia yangu itapata chochote. Whole life, miaka yangu yote nitalipa mpaka nizikwe, ndio nitalipwa. Nyingine ni term insurance. Hii ndio ile ukienda kwa benki unapewa loni ya miaka 5. Hii unaendelea kulipa hii gari ama ile nyumba.
ndio
Ukifa hawataki kwenda kuchukua kwa familia kule, so italipwa ikiisha, ni kama term insurance.
kuchukua kwa familia imeisha,
Hiyo ni mfano ya hiyo.
ndio, ndio
Alafu sasa kuna ile endowment. Endowment yamaanisha kwamba hii bima umeiweka kwa target, kwa haja fulani. Kwa mfano, niko na mtoto ambaye atakuwa form 1 ama form 4, nataka kuwekesha hii bima ili akifika form 4 ama university iwe hii pesa nimewekeza imsaidie.
anasoma, ndio, ndio,
Ikiwa kwa bahati mbaya, ni Mungu yajua, nimetoka kabla ya wakati huo, mumenipa ahadi kwamba hii fedha nimeweka mtamlipia school fees mpaka amalize.
ndio,
Ama isiwe mtoto, ninataka kwa sababu kwa benki yangu nikiweka pesa naweza enda nitoe, nirudishe, nitoe, nirudishe. Nataka muifungie njia fulani kwa miaka 10, kwa miaka 15. Ikishafika wakati, ikiendelea vile nitaipata wakati nahitaji kuitumia endowment.
ndio, ndio,
So haswa life assurance ama bima ya maisha inaenda njia vile, na kiini kikubwa cha unaweza pata kwa life assurance ni kwamba products zenye ziko kwa market zimefungwa njia fulani kukulazimisha uende mwendo Mpaka umalize ule mwendo.
Umalize, ndio.
Ndio sababu wengi wanalianga, wanasema mimi nililipa mwaka moja na mwaka wa pili, nilipopoteza kazi, nilipoacha kazi, wakakataa kunirudishia fedha zangu.
Nimeshindwa. Ni mkataba huo umebakia,
Ile mkataba umesema usipomaliza miaka 3 zile pesa ziko pale.
haupati
So lazima uweke na ujue kwamba hiyo contract ama mkataba umeweka kulingana kule, na ukimaliza mwaka wa 3 na unaenda mwaka wa 10, mwaka wa 4, 5, 6, unapewa fedha ambazo ni kidogo mpaka zinakufanya macho yako yaangaze ambapo mahali unaelekea.
Unakotaka kufika.
Ndivyo kwamba ifike kule.
Hiyo ni bima za maisha hizo sasa.
Sijui hiyo ni bima za maisha.
Asante sana, nadhani muda umeturuhusu hayo tu, lakini cha msingi ni kwamba sheria tumeizungumzia inasema nini kuhusiana na masuala ya bima. Umetaja masuala ya majanga, namna ambavyo unaweza fidiwa na kadhalika, na kwa wale ambao labda nyumba zimepata mafuriko na kadhalika, waulize landlord, labda inaweza kuwa labda ina bima lakini haujui, na kuna mbinu ambazo unaweza lipwa fidia iwapo umepoteza mali. Ni kipindi cha Elewa Sheria, na leo tulikuwa na mtaalamu masuala ya bima, ndugu Kennedy. Asante sana Mong'are kwa kuweza kufika siku hii ya leo, na tutaendelea kuwasiliana nayo, manake ni mjadala mrefu mpana.
First Insurance.
Nitafanya bidii tuzungumzie masuala ya ardhi pia na namna ambavyo mtu anaweza kunufaika nayo, labda bima upande wa kilimo pia na kadhalika.
Kilimo.
Manake siku hizi unakuta kilimo cha leo kuna wengine wanaweka bima kwa mimea, iwapo kunatokea majanga, labda mimea imeharibika, analipwa fidia na kadhalika. Huo ni mjadala wa siku nyingine. Asante sana Kennedy.
Nashukuru.
Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Kwenye muda usiokuwa mrefu nitakuletea taarifa za KTN Leo. Endelea kutazama.